Karibu tena nizidi kukutaarifu. Vijana katika kaunti ya Busia pamoja na wananchi kwa jumla ambao hawana vitambulisho wamehimizwa kujisajili ili kupata huduma za serikali kando na kushiriki uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, serikali kuu imetakiwa kuwapa vitambulisho wanawake wa asili ya Kiganda walioolewa humu nchini, ikikumbukwa kuwa Busia ni mji uliopakana na nchi ya Uganda. Vilevile, baadhi ya vijana Busia pia wamelalamikia kuitishwa hongo ili kupata vitambulisho.
So sasa ile unauliza ya governor na hapa pia.
Ng'ombe ime.
Kabisa. Tafadhali nyamaza.
Tuko hapa ni kwa sababu tunataka tuhimize vijana ya kwamba hiyo ID iko na sauti hata tunapoelekea mambo na uchaguzi, na kulingana na sehemu ya 36 ya katiba yetu kuu, pia hauwezi kuwa mpiga kura bila hiyo kitambulisho. It's one of the requirements.
Maanake ID ina manufaa mengi, itakusaidia katika kujiunga na vyuo vya mafunzo, itakusaidia kupata mikopo ya serikali.
Tunapitia wakati watu wanataka kufanya mambo na succession, unapata kwamba vijana wetu ama baba wetu, babu zetu walipenda wanawake wakatoa kule Uganda wakalete hapa, na sasa hivyo walizeekea hapa. Unapata kwamba changamoto kwamba hawa mama wengi hawana vitambulisho.
Wameishi hapa kwa muda, wako na udongo, wamejenga. Ukienda kuangalia wakati yenye anatafuta kitu pengine kuuza manini, anaambiwa hana ID.
Ombi langu tu kwa rais ni kuwa kuna hii ada ambayo imeletwa ya wale waliopoteza vitambulisho. Watu wengi ambao walipoteza vitambulisho ni wale watu maskini, ni wazee, na hao wazee hata pesa ya uzeeni wengine hawapati kwa sababu hawana vitambulisho.
Kwingineko.